Fadlillahi, bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'i anbiya'illahi al-mursalin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Katika darasa iliyopita tulikuwa na aya ya pili baada ya bismillah, nayo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Na katika maneno ya wanazuoni tuliona kwamba zipande za maneno au zipande za jumla hii, aya hii, kuna ikhtilafu katika kuzifasiri. Kuna waliofasiri kwamba alhamdu ni sifa, kuna waliofasiri kwamba alhamdu ni shukurani, kuna walionena kwamba alhamdu ni mtangamaniko wa sifa na shukurani. Mwisho tukasikilia kwamba alhamdu ni mtangamaniko wa ziungo zitatu, ni sifa, shukurani, ibada. Kisha aya ikaya kwenye Rabbil Alamin, mlezi, Bwana, mmilikaji. Mbee ya sifa hii ya Rabbil Alamin, ningependa leo kusimama na nukta mbili kabla hatujaenda kwenye aya za mbee. Wakati Mwenyezi Mungu anaponena Rabbil Alamin, kwamba yeye ndiyo mlezi, ndiyo mpekeshaji wa ziumbe zote, wa ulimwengu mzima. Kwanza tunaporudia tarikhi ya binadamu kwa jumla, twaona kwamba hakukosekana kila umma kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila zama, katika kila mtumi aliyetumilizwa. Tatizo kubwa aliokabiliana nalo ni masala ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa ule ushirikina ulikuwa ukidhihiri katika kila zama kwa sifa tofauti na aina mbalimbali na miungu tofauti na kwa majina mbalimbali kila zama, lakini twaweza kunena kwamba shirki imepiga mizizi katika historia, iko mbali, na ndiyo tatizo kubwa lilokuwa likiwakabili mitumi wote walotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi katika zitabu za historia, twawapata Wayunani, Wagiriki, ambao hawa ni watu waloendelea mapema katika ulimwengu. Elimu nyingi ziliyoko leo zaambiwa kwamba zina misingi ya Kiyunani na ya Kigiriki. Lakini tunapokwenda kwa watu hawa hutaka kuwaangalia kipimo chao cha tauhidi, ambao falsafa, filosofi yao ina fadhila za Wayunani.
Watu kama kina Aflatun, watu kama kina Arasto, watu kama kina Sakrat, ambao ndio wawekaji misingi ya filosofi, ni Wayunani, ni Wagiriki. Na falsafa haina budi ikupeke kwa Mungu na ikupeke kwenye tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Lakini jumla ya yote haya twawapata kwamba hawa walikuwa na shirki na waliweza kuteleza katika masala kama haya ya kumwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahistoria watuambia hawa walikuwa na miungu 12 wakiabudu. Tukenda kwa umma mwingine wanaoitwa Kiarabu Kaldaniyun. Hawa nafikiri Kiingereza waitwa Machaldian. Hawa walikuwa na miungu pia nao tofauti mbalimbali, ambao ni umma umepiga mizizi katika historia. Hawa walikuwa na mungu wa mai, walikuwa na mungu wa mwezi, walikuwa na mungu wa jua na kadhaa na kadhaa. Kisha wana mungu wa miungu, ule mungu mkubwa wakimuita Mardukh, ndio mtawali wa miungu wote huyo. Tukenda kwa Warum, nao walikuwa na miungu tofauti mbalimbali, ambao ni katika umma ulioko deep katika historia, uko ndani sana. Hawa walikuwa na miungu wa familia na miungu wa serikali. Walikuwa wamewapiga magrupu mawili. Warum walikuwa wana miungu ya familia, kila familia ilikuwa na mungu wake. Kisha wana na miungu ya serikali. Kwa hivyo idadi inayoelezwa na wanahistoria ni kuwa miungu yao ilisikilia 30,000 wanayoiabudu. Kawa kila mungu wamempa kazi yake. Kuna mungu wa ukulima, kuna mungu wa jikoni, mungu wa chakula, mungu wa moto, mungu wa zita. Kila madhhar katika madhahir alhayat wamejaribu kuweka mungu. Mpaka store, kuna mungu wa store. Hawa ni tukirudi nyuma katika historia, Wayunani, Wagiriki, Wachaldian, Warom. Ukia pia katika umma wa Kiyahudi, baada ya kuondoka Nabii Allah Musa, wakapotoka pia wakamwekea Mungu miungu yake ya kumsaidia. Ukia kwa Wanasara wa Kristo pia wakaweka, kawa kuna Mungu Mwana na Mungu Baba na Roho Takatifu, sivyo? Ukija kwa Makureishi, minasaba mbalimbali nimezungumza, wao pia wakaweka miungu. Ninachokitaka ni kwamba katika mwendo wa kuishi binadamu katika dunia tangu nyuma mpaka leo, kuna miungu mbalimbali binadamu huwaweka kwa sampuli nyingine. Leo twaweza kuwa sisi pia tuna miungu, ingawa miungu wetu hawako kwenye masanamu, lakini twaweza kuwa tuna miungu sampuli hini ama ile tumemwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo yako katika historia. Suala ni hili, unapojiuliza kwa ndia ya kupeleleza, ni nini kilichowafanya binadamu wawe watakwenda kuunda fikra ya kuweka Mungu hawa wawili au watatu au wanne pambizoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini? Kimsingi utapata kwamba chanzo cha fikra hii ya kumshirikisha Mungu ni kwamba binadamu alipouona huu ulimwengu vile ulivyompana, vile ulivyo mwingi, ikisihi tu wamkwe namna hiyo, vile ulivyotoa tandu kila upande, huyu Mungu wakamuona peke yake hatoweza kuyafanya mambo kama haya. Kwa hivyo mambo madogo madogo ambayo kwamba hayastahiki mengine kuyangilia Mungu, si masala ya kutokuwa na uwezo peke yake, ni mambo ambayo hayako kwenye kipimo chake, kwenye utukufu wake wanavyoona wao. Mambo mengine ya dhulma, haya pia tumtie Mungu, wakaona ni tatizo. Ukienda mathalan kwa Wagiriki, walikuwa na mjadala mkubwa katika kuweka Mungu mwingine, ni masala ya kuugawanya ulimwengu kwamba kuna sehemu ni ya kheri na sehemu ni ya shari. Katika huu ulimwengu utaona kuna mambo mazuri, kuna mambo si mazuri, kuna mambo yana manfaa, kuna mambo yana madhara. Sasa yote haya tutafika kwa Mungu mmoja? Wakaona afadhali waweke ilahul khairi wa ilahu shar, kwamba kuna Mungu wa rahma, ule wa Rahmani Rahim, huyu haistahiki kwake kuambiwa haya maovu yatoka kwake. Huyu yeye ni amani kwake, riziki hutupa ni yeye, mambo mazuri yakia ni ya ilahul khair. Ama haya maovu maovu akamweka Mungu mwingine, huyu hana mazuri, ni kuharibu tu, huyu akamkuwa ilahu shar. Kwa hivyo muhimu ninalotaka kulifikia mimi, ambao kulifungamanisha na hii aya, tatizo hili la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndio msingi wa matatizo yote ya ulimwenguni, yatoka hapa. Chanzo chake kiko kwenye kuona ulimwengu ni mpana, ulimwengu una tandu nyingi, na hii fikra ya kuamini Mungu mmoja ndiyo aendeshao kila kitu, hii ni fikra ambayo kwamba haikubaliki. Kwa hivyo wata tumpe Mungu tumsaidie. Ndio wakaya wakaunda sasa wenye 12, wenye 6, wenye 360, kama hawa wengine tukawaona wakasikilia idadi ya 30,000 wakamwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya hii tuliyoisoma katika Suratul Fatiha, baada ya kuthibitisha sifa ni za Mungu, shukurani ni za Mungu, ibada ni ya Mungu, yatuma risala muhimu kukwambia Rabbil Alamin. Kama nilivyoeleza, Rabbi ni mlezi, Rabbi ni mpekeshaji, ni idara, anaupekesha ulimwengu wote. Tukanena alamina ni mkusanyiko wa alam, iwe ni alamul insan, ni ulimwengu wa mwanadamu, wa punda, wa ng'ombe, wa mwezi, wa yua, ulimwengu wote kwa mapana yake na marefu yake na tandu zake na mashina yake, wote wapekeshwa na Mungu mmoja peke yake, Rabbil Alamin. Na hakuna nafasi ya kunena kwamba kuna miungu wengine wamsaidia kwa kuemewa au kwa sampuli nyingine, la, bali Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaupekesha ulimwengu kama huu. Hii ndio fikra itakayotuma. Lakini kuna suala huulizwa siku hizi na baadhi ya wale wanaosoma Uislamu ambao si Waislamu, kwamba nyinyi Waislamu au Qur'ani yenyewe yakubali fikra ya masanamu, yakubali fikra ya washirikina kwa msingi huu huu tunaojenga sisi. Makureishi walimwekea Mungu 360 wamsaidie kazi. Leo akampa kazi ya zita, ule akampa kazi ya mvua, ule akampa kazi ya biashara, ule akamkuwa ni ilahul hub, mahaba, na Mungu naye mpaka yeye kwenye mahaba.
Maanake sasa itakuwa wewe ukipenda na mwanamke akakupenda, sasa pia utakumtia Mungu kwenye mambo haya, watatumweke Mungu mwingine. Nyinyi munayo kwa maina mengine. Qur'ani yazungumza hivyo. Qur'ani yatuambia falmudabbirati amra, inapoeleza kazi za malaika. Moja katika kazi ya malaika ni kupekesha mambo, ndiyo maana ya mudabbirati. Neno mudabbirati latokamana na mudabbir, tadbir, na maana ya tadbir ndiyo hiyo rububia, sampuli fulani, kupekesha mambo, kupanga mambo. Qur'ani yathibitisha kwamba Mungu hapekeshi ulimwengu peke yake, bali kuna malaika kadha wa kadha wanaofanya kazi ya kupekesha ulimwengu. Kwa hivyo kifikra tuko sawa, twaweza kuwa tumekhtalifiana kimaina na katika kutegua. Sisi tumenena Makureshi mathalan wamenena ni Lata na Uzza na Hubal na nani, lakini Qur'ani yanena kuna Israil, kuna Israfil, kuna Mikail, kuna Jibrail, kuna malaika kadha wa kadha, kuna malaki ya malaika, bali mamilioni ya malaika, na kazi zao wao ni kupekesha ulimwengu. Kuna malaika wa mvua, kuna malaika wa kutoa ruhu, kuna malaika wa kadhaa wa pepo, si pepo peponi, yani pepo hizi za kuvuma, dharuba. Sasa hamuoni kwamba Qur'ani imekuja kuthibitisha msingi wa shirki? Suala ile laelekezwa kwetu. Hamuoni kwamba Qur'ani yajitangua yoyo kwa yoyo, huku yatuambia Rabbil Alamin kwamba Mungu peke yake ndio anaupekesha ulimwengu wote, idara iko kwake, tadbiri iko kwake. Huku tuambiwa falmudabbirati amra, kwamba kuna malaika. Vipi tutalijibu suala hili? Katika kulijibu suala hili tafuata nukta hizi. Nukta ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipowaweka malaika na akawapa majukumu ya kupekesha ulimwengu, si kwa maana ya kuwa ana uwemevu, yani kwa maana ya kushindwa kuyaendesha mambo, la. Hii kwanza nataka tuieleze, yeye aweza kupekesha mambo bila ya malaika. Kwa hivyo si katika msingi huo. Msingi wa kwanza muhimu ambao wale wanaoweka masanamu wanamwekea Mungu miungu ya kumsaidia, mara nyingi wamwekea kwa msingi kwamba Mungu yatamshinda haya mambo, ndio wamemwekea wasaidizi. Mwenyezi Mungu alipoweka malaika kuendesha mambo hakuweka juu ya msingi ya kuemewa kuyaendesha mambo, la, bali ameweka malaika juu ya msingi unaoitwa kanunu sababia, ya kutaka kutufahamisha sisi kwamba mambo yatakayende kupitia sababu. Narudia kwa uzuri sana na kupiga mifano. Mungu atutaka sisi binadamu katika kupekesha maisha yetu tuende kwa msingi wa kila jambo lina sababu yake. Ukiwa una maradhi, kula dawa yapoe. Anayepozesha ni Mungu, na Mungu hajashindwa kukupoza bila ya kula malaria. Kwamba wewe ukiwa una malaria, Mungu hajashindwa kukupoza wewe bila ya kula malaria, la, aweza. Lakini hakupanga mambo yende hivyo, amepanga kila jambo lina sababu. Ikiwa ni fakiri unandaa, fanya kazi upate riziki. Mungu hajashindwa kukupa riziki bila ya kufanya kazi, lakini ni kinyume na mipango yake, ni kinyume na hikma. Kwa hivyo, kwa kutaka kutufundisha sisi binadamu, yeye muumbaji wetu, kwamba mambo yende kwa sababu, mambo yende kwa nidhamu, yasende msobe msobe, Alituonesha yeye kwanza bila ya kuhitaji, kama mfano wetu, mambo yake ameyaweka kimipango, mambo yake ameyawekea sababu. Yeye ndio anaua, lakini sharti atoke Israeli aende akaue. Yeye ndio anaotoa wahi, lakini sharti atoke Jibrili ende akatoe wahi. Si kwa maana Mungu ameshindwa, la, hajashindwa. Kwa hivyo ni katika kutufundisha sisi sababu. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili napenda muisikilize kwa uzuri, ni ngumu. Kuna wakati Mungu ahitaji kuweka kitu kati kwa sababu ya upungufu wako, sio upungufu wake. Na hapa ndio tutakuja kwenye umuhimu wa kuwaelewa kwa nini malaika. Niwape mfano wa leo tunavyoishi. Yo, elimu imeendelea, imetupa uwezo wa kuthibitisha mambo kama haya kiasi fulani. Leo kuna zombo zimeundwa zaweza kupokea nguvu ya umeme wa volti kadhaa moja kwa moja, ni 240 mathalan, yapokea kama hizi amplifier moja kwa moja waitia kwenye plagi, wawasha, yapokea na ya kontroli yo wenyewe. Lakini kuna baadhi ya zombo haziwezi kutukua volti zile moja kwa moja mpaka zipunguzwe, ndio kukaekwa kitu chaitwa nini? Adapter. Kazi yake ile ya upunguza ule moto. Lau enda moja kwa moja kwa kile chombo, tape kama hii mathalan ndogo, lau yapokea moja kwa moja ule moto, yaweza kulipuka, yaweza kushindwa. Sasa sisi binadamu, napenda munisikilize kwa makini, hatuko tayari kupokea zipoa za Mungu direct bila ya kuwa na mtu kati na kiumbe kingine. Na hapa ndio utakuja kufahamu ile hadithi anayoizungumza Jabir tunaoisoma kwenye maulidi mara nyingi, ambao yaita mjadala mrefu, kwamba Jabir amuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Amwambia na kukomboa kwa babangu na mamangu ya Rasulallah, yani nawatoa fidia wazazi wangu kwa ajili ya kukukomboa wewe, na kuomba unipe habari mimi ya kitu cha kwanza alichokiumba Mungu ni nini. Akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya, kabla hajaumba kitu chochote. Qala ya Jabir, Bwana Mtume akamwambia Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa alihi Muhammad. Kwamba Mungu ameumba kabla ya kila kitu, kitu cha kwanza aloiumba ni nuru ya Bwana Mtume. Nur si mwangaza kwa maana tunaoelewa sisi, yani ni hakika ya ruhu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nuru ya Bwana Mtume au ruhu ya Bwana Mtume iko katika kiwango cha juu zaidi yetu, na ndio akawa ni mbora wa viumbe. Si mambo ya kutauana kwamba tu Mungu ameamua mtume awe ni khairul khalqi. Khairul khalqi haitu ni kwamba ruhu ya Bwana Mtume imekuwa kiasi kikubwa, iko na uwezo mkubwa. Kwa hivyo nuru ya mtume ndio iliyoumbwa. Wa minhu, na kutokamana na nuru hii ya Bwana Mtume tafarraa alwujudu khalqan ba'da khalqin, ndiyo sisi tukaweza kupokea zipoa za Mungu kupitia nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yani yeye ndio alikuwa ni adapter yetu, yeye ndio aliweza kupokea kutoka kwa Mungu atupe na sisi. Ndio ile tunapomwambia lau si wewe hakungeumbwa kitu, ni hii, lau si wewe hakungeumbwa kitu. Kwa hivyo wa minhu tafarraa alwujudu khalqan ba'da khalqin, ni kwa maana ziumbe ziliweza kupokea kupitia kwa nuru. Ndio ule mshairi mmoja Ingawa shairi lake katika balagha limekosolewa mno kilugha, lina makosa, lakini litukuzie message nzuri. Kisanaa lina upungufu. Aliponena anna yakunu abal baraya Adamu wa abuka wathaqalani anta Muhammadu. Shairi haieleweki, yani imepekwa la mbele, imepekwa nyuma, la nyuma limepekwa mbele. Lakini atakalokulinena huyu anena vipi Adam atakuwa ni baba wa ziumbe? Auliza hivyo, anna yakunu abal baraya Adamu, vipi Adam atakuwa ni baba wa ziumbe, wa abuka, na babako wewe Adam, na majini na binadamu ni Muhammad. Tukirudi katika ulimwengu wa ruhu, asli ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukirudi katika ulimwengu wa ziwiliwili, asli ni Adam alayhi salam. Ndio ile wa minhu tafarra'a alwujudu khalqan ba'da khalq. Sasa hawa malaika, nirudi kwenye fikra, ni kwamba walibidi waumbwe kufikisha zipoa za Mungu, kwa sababu binadamu walikuwa hawako tayari kuzipokea moya kwa moya zipoa za Mungu. Si Mungu ana uemevu, la, Mungu atoa bila shaka, lakini zombo za kupokea ni lazima zipunguziwe moto. Ndio malaika wakaingia kati kufikisha zile rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zipoa za Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si masala ya uemevu. Tatu, falmudabbiratu amra au almudabbirati amra, aliwataua mwenyewe. Yani Mwenyezi Mungu alipoamua kwamba ulimwengu uende kwa nidhamu na uende kupitia sababu, na ilipokuwa kwahitajika ziumbe malaika waingie kati kufikisha zipoa za Mungu, hakutuwakilishia sisi kumtaulia, alitaua mwenyewe. Hawa yeo wanaomshirikisha Mungu humtaulia Mungu, wakamuundia masanamu. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia, muna sultan, muna dalili nyinyi ya kuwaweka hao? Mumepoa kazi ya kumtaulia Mungu watu wa kumsaidia, mkamuundia masanamu, mkamwekea, mkazigawanya nyinyi zile idara. Hatukupoa kazi hiyo. Kwa hivyo washirikina wote wanaomshirikisha Mungu kwa kumwekea miungu ya kumsaidia, ni wao wanaomwekea na ni wao wanaomhukumu Mungu, kumwambia Mungu, wewe hutoweza, huwezi kuyafanya mambo haya peke yako, ngoja tukuwekee na huyu na huyu na huyu. Mmepoa uwezo hono, mumepoa nafasi hiyo. Kwa hivyo masala ya kuuliza kwamba Uislamu waamini shirki, kwamba malaika, la, malaika si miungu, ni watu ama ni ziumbe ambazo kwamba zatumwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo haya ambayo kwamba nimeyabaini. Nukta ya pili ambayo twaifaidika nayo kutoka kwenye neno Rabbil Alamin, baada ya kufahamu tauhid ya Mwenyezi Mungu katika kuendesha ulimwengu, ni maarifatullah. Kwa sababu ikiwa maana ya alhamdu ni kumsifu Mungu, vipi utakisifu usokiua? Huwezi kusifu. Yeo ukaja ukaelezewa mtu fulani, mwanachuoni fulani, mtaalamu fulani, fundi fulani, hodari, huwezi kumsifu kama huyamuyua, huyaona kazi yake. Utaisimama tu umsifu? Kwa hivyo hatuwezi kumsifu Mungu bila ya kumuyua. Kwanza tumenena maana ya alhamdu baada ya kumsifu ni kumshukuru. Huwezi kumshukuru somuyua, hata kama umefikiwa na huduma zake, hata kama umepatwa na neema zake, lakini kabla huyatoa shukurani lazima umuyue, ili upate kuyua ni aina gani ya shukurani utampatia. Kwa sababu shukurani ikitokuwa ni kipimo cha mwenye kushukuriwa, yaweza kuwa ni matukano, si shukurani. Kijana mtoto akikupa huduma, Fanyia kijana ule ukawa umempa paramandi au umempa shilingi 2 au shilingi 5, lakini lile lile ukamfanyia mtu mzima ni tukano. Lile lile ambalo kwa huyu ni shukurani, kwa mwingine ni nini? Ni tukano. Leo mtu kama wewe ukamwambia nisaidie na mimi nitundie hicho kitabu, au enda udukani nunulia na mimi kitu fulani, akirudi ukamtundia paramandi ukampa, au ukamtolea shilingi mfukoni au shilingi 2 ukampa, ukamwambia bwana asante kwa huduma yako, atahisi umemtusi ule mtu, atahisi umemdharau, bali kwake itakuwa neno la shukran la tosha na ni kubwa, kwambia bwana ahsanta, kuliko kutia mkono mfukoni ukatoa ukampa kitu, huwa umemdharau. Kwa hivyo anayekufanyia huduma, anayekuneemesha, huwezi kumshukuru mpaka umuyue ni nani yeye na ana cheo gani na yuko kwenye daraja gani. Sasa zitu hizi ziwili ambazo tumezizungumza mwanzo wa aya tukanena alhamdulillah, kutoka kwako wewe mja, wampa kila sifa Mungu, wampa kila shukurani Mungu, wamuyua Mungu ili upate kumpa sifa ya kustahiki. Wamuyua Mungu ili upate kumshukuru kwa kustahiki. Vipi tutamuyua? Kwa hivyo hatuwezi kumsifu, hatuwezi kumshukuru mpaka tumuyue. Vipi tutamuyua Mungu? Kwa sababu tatizo linalotukabili wakati tunapotaka kumuyua Mungu, hakika yake hatuwezi kumuyua, lakini twaweza kuziyua sifa zake, twaweza kuziyua athari zake, na si lazima mara nyingi kukiyua kitu hakika yake. Sisi leo twasoma katika history wataalamu mbalimbali, lakini hatuwayui walikuwa sura zao sampuli gani, urefu wao sampuli gani, unene wao sampuli gani, rangi yao sampuli gani, wana ndevu hawana ndevu, wana nyee hawana nyee. Hizi zote hatuziyui, lakini kupitia kazi zao, kupitia elimu yao waliotuatia, kupitia athari wamezoziwata, zatutosha sisi kuwafahamu utukufu wao na kuwapa shukurani na kuwasifu, na hakuna anenao kuna upungufu ndani ya moyo wao. Mtaalamu fulani sura zake, urefu wake. Kwa hivyo si dharura mno kukiua kitu hakika yake, ikawa sisi tutaona ni tatizo, kwa nini Mungu hatumuyui? Uko vipi? Ni mrefu kiasi gani? Ni mpana kiasi gani? Umbile lake liko vipi? Hayo si lazima, lakini ziko ndia za kumuyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni kukisoma kitabu cha ulimwengu. Kama leo unapokisoma kitabu cha mtaalamu fulani alotunga kwenye elimu fulani, ukamwona kweli huyu ni kigogo kwenye hii elimu, kupitia tu maandishi yake. Kama yeo unavyoiona mobile inavyofanya kazi, ukanena kweli ule aloiunda si matezo, hatumuyui sute nani aloiunda. Leo ukaiona kompyuta inavyofanya kazi, ukanena kweli aloiunda hii si matezo, hatumuyui ni nani, pengine hata ina lake, hata sura zake. Kwa hivyo wewe una kitabu kimezotungwa na Mungu, ni Qur'ani. Una kitabu kimezotendwa na Mungu, ni ulimwengu. Ustadi ulimwengu. Kama unavyoiangalia mobile yao inavyofanya kazi, ukanena kweli aliyoiunda. Iangalie ardhi inavyofanya kazi, uangalie mwezi unavyofanya kazi, liangalie jua linapofanya kazi, iangalie wewe binadamu ulivyoundwa. Shika kiungo baada ya kiungo, angalia cells zako, khalaya zako ziko vipi, zaundika vipi, zafanya kazi vipi. Ukiweza kuutwalii huu ulimwengu, utamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, angaliani, somani, na katika nafsi zenu hamuoni? Tutawabainia nyinyi aya zetu. Mwenyezi Mungu atuambia athari zetu katika pambizo na katika nafsi zenu.
Katika pambizo, yani ni katika ulimwengu, mwezi, jua, angaliani angani na muzisome nafsi zenu mpaka itawabainikia kwamba haya kweli. Kwa hivyo neno Rabbil Alamin pia la kufundisha kwamba Mungu ukitaka kumuyua, yeye ndo apekesha ulimwengu. Mungu ukitaka kumuyua, yeye ndio alioumba ulimwengu na ndio anaopekesha. Kwa hivyo usome, soma alamin, utamfahamu Mungu. Ukimfahamu Mungu utajua utamsifu vipi, utamshukuru namna gani. Ndio hii Rabbil Alamin mafundisho inayotupa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila sifa, kila shukurani ni za Mungu ambaye ni mpekeshaji ulimwengu wote. Hakuna washirikina. Kwanza ni mpekeshaji ulimwengu wote. Mukitaka kumuyua uangalieni ulimwengu unavyopekeshwa, ili muyue mutamshukuru namna gani na mutamsifu namna gani. Na ndio utakuta yale nilowaambia wiki iliyopita, hakwendi alhamdu bila ya ibada, kwa sababu ukishakumwelewa Mungu sifa zake ni zipi na astahiki kushukuriwa, ni shukurani gani tutampa Mungu? Tutamwambia ahsanta au tutamwambia shukrani ya Allah? Itatosha hii? Kwa msingi tulionena shukurani lazima iende sambamba na kiwango cha mwenye kushukuriwa. Hatuna budi isipokuwa ni kumsujudia yeye na kumdhalilikia na kumnyenyekea, au kwa lugha ya Nabii Allah Ibrahim babetu ni kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu, tukamwambia sisi ni wako, kwa sababu tunapoangalia neema, kuhema kwetu, kila tunachokifanya ni chako ulotupa, tukupe kipi? Kwa sababu tutakachokitukua tukurudishia chako. Ni kama mtu amekuletea wewe shilingi 100, wataka kumshukuru, kaambua 10 kwenye 100 ukampa, kwambia shukran bwana, wamrudishia chake. Tunacho cha kumpa Mungu sisi ambao ni chetu kisokuwa chake? Hakuna. Ndio utakuta katika dua za Ahli albayt alayhimussalam wamwambia Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwanza kwa huu ulimi uliotupa wa kunena, twakushukuru pia kwanza huku kuweza kwetu kutoa shukurani, kukwambia alhamdulillah, kwanza twakushukuru kwa kuweza kushukuru, kwa sababu pia huku kushukuru si chetu. Ulimi wako, mdomo wako, meno yako, kila kitu ni chako. Tukushukuru kwa nini ya Allah? Hatuna isipokuwa ni kukuabudu sisi. Na maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kama itakavyokuya, ndio utakuta tukimaliza kumsifu Mungu tubadilisha lugha, tumwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hili ndio tulilonalo, ni kukuabudu wewe, twakunyenyekea, twatupa mahala petu patukufu, paa la uso ndio sehemu takatifu ya binadamu, waiweka kwenye ardhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamwambia kama alivyonena Nabii Allah Ibrahim, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard, maelekeo yangu yote nimeyaelekeza kwa Mungu ambaye ndiyo alioumba mbingu na ardhi, na mimi nikiweko ndani. Kisha waambia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mwisho kisha wanena wa ana minal muslimin, maisha yangu, mauti yangu, kusali kwangu pia yeye. Huwezi kutoa shukrani kwa Mungu. Baada ya aya hii yaja aya ya tatu. Baada ya kuwa tumesoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Katika aya hii ya tatu hatuna kazi ya kuifasiri kwa sababu tumeshatangulia kufasiri arrahmanir rahim katika bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kwa hiyo kule tumeeleza rahma ni nini na tofauti ya baina ya rahmani na rahim.
Hapa tuna kitu muhimu mbali na tafsiri ambacho cha tukabili ni suala ambalo limetupwa na wanazuoni na kila mtu aweza kulitupa. Kwa nini kukariri? Kwa shatosheka Mwenyezi Mungu anena bismillahir rahmanir rahim, ingelikuja alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin. Kwa nini kumerudishwa tena sifa hizi mbili arrahmanir rahim baada ya kuwa zimeshatajwa kwenye bismillah? Suala hili huzuka kwa wale wanaoamini kwamba bismillah ni sehemu katika nini? Katika suratul Fatiha. Ama wale wanenao kwamba bismillah si aya katika suratul Fatiha hawakabiliwi na hili suala, hawawajibiki kulijibu kwa sababu kwao hakujakariri kitu. Itakuwa wao wameanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kwa hivyo haikuja mara mbili, lakini wale wanenao bismillah ni aya, ni lazima wajibu suala hili. Kwa nini ikariri? Hapa kuna rai nne, hazigongani hizi rai, zaweza kuwa zote sawa. Rai ya kwanza ni grupu la mufassirina lanena ni kutilia mkazo tu, hakuna message yoyote ya zaidi itakayokutumwa, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu ukilikariri neno huwa lamaanisha waita taukidi. Taukidi ni kulitilia mkazo lile hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameirudisha sifa hizi mbili Ar-Rahman Ar-Rahim kwa kutilia mkazo, hakuna la zaidi. Na hawa huwa hawana mzigo katika kukwepa. Pili, wengine kama Sayyidul Khui anena la, si masala ya kutilia mkazo peke yake, kuna message ya zaidi yataka kutumwa hapa. Message yenyewe Ar-Rahman Ar-Rahim yataka kukupa wewe nukta mbili. Nukta ya kwanza, zote zarudi kwenye aya iliyotangulia alhamdu, ni kukubainishia kwa nini Mungu asifiwe, kama wanavyonena. Sababu tumenena Mungu asifiwe, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini Mungu asifiwe? Ya kujibu arrahmanir rahim. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Rahman. Nyinyi mwaishi katika rahma za nani? Za Mungu. Kila uzungukapo wewe ni rahma za Mungu, tena zile pana na hasa. Kwa hivyo ikiwa umekosa huku utapata huku, hakuna akosao rehma za Mungu. Hata majiwe tumenena hupata rehma za Mungu. Kwa hivyo hii Arrahmanir Rahim kwanza ya kubainishia maana au sababu ya kuwa kwa nini sifa zote ziwe ni za Mungu, shukrani zote ziwe ni za Mungu, kwa sababu yeye ni Arrahmani Arrahim, na sisi tuishi kwenye rehema zake. Kwanza Sayyid Kuu yanena kukaririwa. Pili, Mwenyezi Mungu katika kukupa Arrahmani Rahim ataka kukupa wewe mwelekeo wa serikali ya Mungu, ikisihi niite hivyo, niite serikali, kwa sababu baada ya kukwambia sifa za Mungu kisha amekwambia yeye ndio apekeshao mambo, ndio Rabbil Alamin. Hii Rabbil Alamin ina kitisho, kwa sababu kila mtawala au kila mpekeshaji mambo ana miondoko yake. Kuna wapekeshao kwa ulaini, kuna wapekeshao kiudikteta, kuna ambao simbo mkononi, kuna bati mkononi. Ile idara kila mmoja una sampuli yake. Kuna wengine katika kupekesha mambo yao hupekeshwa na sifa ya ghadhab, ya hasira, yeye ndio mambo huyaweka sawa. Kuna wengine huwa mara nyingi wao wapenda kwenda kiutaratibu, kila mmoja ana nidhamu zake. Sasa idara ya Mungu katika kupekesha ulimwenguni ni vipi? Ni mbati mkononi? Ni namna gani? La, Sayyidul Khuya akwambia Mwenyezi Mungu baada ya kunena Rabbil Alamin akuonesha kwamba rububia ya Mwenyezi Mungu yapekeshwa na nini? Na sifa ya rahma. Arrahmani Arrahim, yani Rahmanun Rahimun fi rububiyatihi lilalamin. Yeye ni Rahman, atanganya watu wote kwa rehma, na ni Rahim, ana na rehma hasa kwa wale wanaomtii katika kule kupekesha mambo yake. Naye ndio leo nilowaambia Juma iliyopita kwamba sura 114 za Qur'ani zimeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa 113, isipokuwa sura moja peke yake imeanza bila ya rahma, ni ghadhabu. Kwa hivyo percentage ya hasira, percentage ya nguvu, percentage ya ghadhabu ni ndogo sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuupekesha ulimwengu. Bali sifa iliyodhihiri katika Rabbil Alamin ni Ar-Rahmani Ar-Rahim. Hii ni jawabu ya nani? Ya Al-Imam As-Sayyid Al-Khoei katika kueleza kwa nini kurudishwe tena Ar-Rahmani Ar-Rahim. Tatu, Makarim Shirazi asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaka kuikariri sifa ya rahma ni kupambana na tabia moja alionayo mwanadamu ya hatari, tabia inayojulikana kwa jina la qunut au yas, kukata tamaa, kukosa tamaa. Ni tabia mbaya sana hii katika maendeleo na hata katika zipimo za kiakhira. Leo ukirudi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam na hata aya za Qur'ani zatutahadharisha sana na tabia hii, na zatuambia ni katika madhambi makubwa. Sasa mwanadamu akipata matatizo kidogo, akitegana, akiteleza, huwa mpesi wa kuona Mungu mimi bana amenitupa, mambo yangu hayaendi sawa, mimi sijui nimemfanya nini Mungu. La, Mwenyezi Mungu hapendi tabia hiyo na ni madhambi tabia hiyo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao kwamba mumezikosea nafsi zenu, mumefanya israf. Kufanya israfu ni kutusa mipaka, mmetoka kwenye mipaka, umeasi, umefanya makosa. Ni makosa sana kuwa na tabia mimi nitakubaliwa, mimi Mungu atanitubia. La, hilo ni dhambi kushinda dhambi ulilofanya. Kuwa na tabia ya kuona madhambi ulioyafanya hutotubiwa ni dhambi kushinda yale madhambi ulioyafanya. Mwenyezi Mungu atuambia hakati tamaa kwa rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa ni watu gani? Ni makafiri, ni madhalimu, ni mafasik, aya mbalimbali, yani watu waovu sana ndio wenye tabia kama hii. Sasa Mwenyezi Mungu kukupenda, kukukariria hii sifa ya rahma saa zote, kukukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu haendi kwa ghadhabu, Mwenyezi Mungu yuenda kwa msingi wa rahma, kama nilivyoeleza juma iliyopita. Mambo yote yatawaliwa na sifa ya rahma hii ya kupa wewe kukuonesha kwamba milango ya kurudi kwa Mungu ni mipana sana. Hakuna anaweza kuufunga mlango wa Mungu isipokuwa ni yeye mwenyewe alipoufunga, na yeye ameufunga mahala pawili. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote isipokuwa nini? An yushraka bihi, kumshirikisha Mungu, kumwekea Mungu wa pili. Hili ni kosa, hasamehi. Si maana hasamehi yani mtu hawezi kusilimu, la, tufahamiane vizuri sana. Si maana mtu akiwa huabudu sanamu hawezi kuwa nini, ni maana lau utakufa nalo bila ya kulirudia, kulirakibisha, kwa hivyo hakuna msamaha akhira mbele kwa Mwenyezi Mungu. Hili la kwanza. Pili, idha balaghati ruhul hulqum, kama wanavyonena, ruhu ikishakusikilia kilinda koo, kwisha kufungwa milango ya toba. Kama Nabii Allah Firaun, sasa unena Nabii Allah Firaun. Firaun alikazana na masia yake, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu, mimi ndio kadhaa. Sasa alipogharikishwa aona yuwazama, sasa ndio akataka kunena yeye la ilaha illa Allah. Pale akaambiwa al'an, sasa hakuna sasa nafasi hiyo. Maadamu umeshafika kwenye kufa, ruhu ya katika, hapa hakuna toba. Lakini kabla ya hapo toba iko, na hakuna mtu awezao kuufunga mlango huu na kuwafisha watu moyo na kuufunga mlango kama hunu, waingia katika qunut, waingia katika alyasu min rahmatillah, ambao Makarim Shirazi atuambia kukaririwa rahma ni kukumbushwa usi lose hope. Saa zote atakauishi na tabia kwamba lazima iko tamaa, lakini natanabahisha, Si kwa min ajili ya kuchajiisha watu kufanya maasia, na kwa watu wengine huifahamu makosa wakaifasiri hivi kwamba basi ikiwa toba iko watatufanya maasia kisha tutatubia. La, masala si hayo, masala si hayo. Masala ni kwamba binadamu ni binadamu, binadamu si maasum. Binadamu anapohurika, anapotetea, akafanya makosa na akawa ameyuta na ameamua kurudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu akwambia la taqnatu min rahmatillah. Si masala ya koi, si masala ya kumhadaa Mungu, Mungu hahadaiki. Lakini toba ikiamuliwa kisawasawa, toba Mwenyezi Mungu ataipokea. Huyu ni Makarim Shirazi. Shahid Mutahhari ameeta naye tafsiri nyingine, hazigongani, nawaambia zote zaweza kuwa sawa hizi. Kukaririwa Rahman Rahim iko deep sana hii. Shahid Mutahhari asema kwamba Ar-Rahman Rahim ina mafungamano na Rabbil Alamin kama alivyonena Sayyid al-Khui, lakini kwa mfano mwingine. Rahman ni pana, Rahim ni nyembamba. Ndio tukanena mwenye kurahamu wema na waovu ulimwenguni, mwenye kurahamu wema watupu. Yani Rahman ni rahma ya Mwenyezi Mungu isotagua kafiri, Muislamu, dhalimu, alodhulumiwa, wote wako katika Rahman, warehmeka. Shahid Mutahhari akwambia unapozikariri sifa hizi mbili baada ya kuwa umenena Rabbil Alamin, huwa wewe msomaji unaoisoma Suratul Fatiha mara 17 katika swala zako, huwa wataka ujiulize kwanza nafasi yako katika Rahman na ulimwengu mzima, nafasi yako katika Rahim kama binadamu, kama mwongofu. Ukiwa utaweza kusimama ile afala yatadabbaruna alqur'ana, usoma Qur'ani kwa kuizingatia wakati unaponena Arrahman, ukawa na huku umeshaitanguliza Rabbil Alamin, ushamuhudhurisha Mwenyezi Mungu ndio anaupekesha ulimwengu, ukaongeza Arrahman, ukaangalia rahma za Mwenyezi Mungu katika kuupekesha ule ulimwengu, itakudhihirikia wewe sifa muhimu ya Mwenyezi Mungu, nayo ni sifa ya hikma. Kila kitu kimewekwa kwa mizani, kila kitu kimewekwa kwa zipimo, kila kitu chafanya kazi kwa namna alivyokipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoinena Arrahman ndani ya Rabbil Alamin, sio Rahman iliyoko kwenye Bismillah hii ya hapa, inakudhihirikia ule ulimwengu wote ulivyosukwa kwa nguo ya rehma iliyotanganya kila kitu. Kisha unaponena Rahim ukawa utaihudhurisha wewe sasa, ukatoka kwenye ulimwengu mpana, ukatoka ile afaq kuangalia mwezi, jua, ukawa sasa wajiangalia wewe na namna ya Mwenyezi Mungu amezokuandama wewe mahsus kukupa zipoa fulani. Utakuja uione wewe binadamu ndio kiumbe uliobalighi, ndio kiumbe uliotaguliwa, na namna unapopoa zipoa hasa itakuamsha wewe uione nafasi yako ni ipi. Si ya ng'ombe, si ya punda, si ya kuku, si ya jiwe. Wakati unaponena Rahim, yani mimi mwanadamu ninazipoa hasa kutoka kwa Mungu, lakini mimi ninapotoka kwenye hii swala, hii ndio ile swala iambiwao tanha anil fahshai wal munkar, inaokataza mabaya. Ninapotoka kwenye hii swala, nafasi yangu mimi ya binadamu katika maisha yangu nimejiweka pale aliponiweka Mungu, ama nafasi yangu ni ya ng'ombe, au nafasi yangu ni ya punda, au nafasi yangu ni kama majiwe? Sina hisabu yoyote katika ulimwengu huu, mimi niko kwenye Rahmani tu peke yake. Hizi sifa mbili za mgundua mwanadamu ajisome nafasi yake katika ulimwengu kama huu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kisha Mwenyezi Mungu yuenda katika aya ya 4 ambayo ni sifa ya tatu baada ya kuweta alhamdu, atwambia maliki yaumiddin. Wengine husoma maliki yaumiddin, wengine husoma maliki yaumiddin, wengine huvuta. Kuna ziraa zingi hapa, kuna maliki yaumiddin, kuna maliki yaumiddin. Hizi ziwili zote ni sawa, zote ziwili waweza kusoma maliki, waweza kusoma maliki.
Wengine kama Abu Hanifa anena waweza hata kusoma malaka yaumaddin, lakini qiraa hiki ni qiraa ambacho kina wasiwasi, na kuna zingine. Kwa hivyo waweza kunena maliki, maliki. Ukinena maliki wazungumza kumiliki. Maana ya maliki ni kumiliki, yani ni alaka iktisadia, ni alaka ya kiuchumi. Ukinena maliki ni mfalume, yani ni alaka ya kisiasa. Kwa hivyo maliki yaumiddin, anayemiliki siku ya kiyama. Maliki yaumiddin, mfalume wa siku ya kiyama. Na zote ni sawa hizi ziraa ziwili. Wanazuoni wamejawizisha hata katika swala waweza kusoma maliki, waweza kusoma na maliki. Hii ni aya ambayo yaongeza maelezo na ni marefu maelezo yake, na kwa mujibu wa wakati umetubana, hatuwezi kuingia, itabidi tuiwate kati. Insha Allah Taala, wiki itakayokuja Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, tutaingia kuijadili yaliyomo ndani na tuendelee mbele. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Tafadhali. Naam. Na kwanza sisi kama Waislamu matimbuko yetu ya sharia na fikra na itikadi ni mawili, ni Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si dharura kila tutakalokuliamini au kulifuata liwe litakuweko kwenye Qur'ani, wa ila itakuwa ni mingi yana matatizo. Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kimekuja kueleza kulliyat au wanavyosema umumat, misingi mikubwa mikubwa. Tafasili nyingi ziko kwenye nini? Kwenye hadithi. Kwa hivyo siwezi kukwambia iko aya imezungumza hivyo kwamba nuru ya kwanza iliyoumbwa ni nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, ingawa siwezi pia kukosa aya. Maana yake sasa hivi nikimuuliza mtu anifasirie hii aya, mfano nakupa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume, hatukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Na tumeieleza alamina ni nini. Alamina tukusudii binadamu, tukusudia kila kilichoumbwa mpaka mwezi na jua. Sasa rehma za Bwana Mtume kwa sisi tumeziona, ametuletea Uislamu, ametuletea sharia, ametuongoza. Lakini rehma za Bwana Mtume kwa umma wa kabla yake ni zipi? Rehma za Bwana Mtume kwa umma wa Nabii Allahi Adam, wa Nabii Allahi Nuh, wa nini ni zipi? Na wao Uislamu huu, sharia hii haikuwapata wao. Rehma za Bwana Mtume kwa mwezi na jua na mbingu na ardhi ni zipi? Au Qurani? Na wao pia hufuata. Sasa ni tafsiri gani utanipa unifahamishe rehma ya Bwana Mtume ilivyotanganya alamin, mpaka majiwe na miti ina rehma kutoka kwa Bwana Mtume? Sikwambii ni kuthibitisha hii hadithi, lakini ni tafsiri gani isokuwa hii? Ikiwa iko aitoe, ikiwa hakuna ni kwamba ni hiyo hiyo. Wa minhu.